Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Shamsa Ford. Baba Levo bana leo ameamua kuachana Bongo Movie, akimaanisha kwamba Bongo Movie bana wanaziki. Bongo Movie maisha yao kidogo sio mazuri kiivo, ni watu ambao yani bado hawajaamka kwenye kupambana vitu kama vile. Na Baba Levo ameongea kauli hiyo na ikasapotiwa na Shamsa Ford ambaye pia yeye ni Bongo Movie mwenyewe, na akasema kabisa Baba Levo umeongea ukweli na mara nyingi ukweli huuma. Kwa hiyo watakaochukia basi ujue wameumia, na ukweli ulioongea ni maneno uliyoongea ni ya ukweli kabisa. Bongo Movie, Baba Levo anakuambia ikitokea leo hii tumetangaza hata tunahitaji Bongo Movie 310, 310 kuna 30,000 asubuhi sana utakutana nao wengi tena zaidi ya hao, umeona? Sasa hicho kitu hicho, kuna wengine Bongo Movie wamechukia, kuna wengine Bongo Movie wameona ni ukweli, kama Shamsa Ford amesema kwamba yes of course sisi bana, Bongo Movie bana inaonekana kuna changamoto bado hatujajielewa, hatujaamka. Yaani unajua ni wachache ambao kidogo wako vizuri kipesa, kiuchumi, wana maisha yao, wanaendesha mambo yao kama kawaida, lakini kuna wengi wao bado mambo ni magumu kwa upande wao. Kwa hiyo baada ya Baba Levo kusema hiyo kauli, Shamsa Ford amechukua hiyo video, amekuja akacomment kwa Juma Lokole akasema kwamba kaongea ukweli kabisa Baba Levo, ila ukweli huwa unauma siku zote, na hii ni kutokana tu na baadhi ya wenzetu, hii ni kutokana na baadhi ya wenzetu kutojitambua na kujua thamani zao. Yaani mtu anapigiwa simu wala haulizi kwamba unanipigia simu kuna mchongo, maslahi yake yakoje. Yeye ni zaidi tu anawaza raha atakazozipata. Mungu tusaidie. Baba Levo, endelea kutuchamba ili tujitambue na sisi, ingawa inauma. Kwa hiyo Shamsa amekubali kabisa kwamba alichokiongea Baba Levo, alafu anaambia kwamba Bongo Movie ni nyumbu. Yaani wenyewe ukiwaambia 300 asubuhi hawa hapa kuna 30,000 wote wanatiririka asubuhi. Kwa Shamsa akamwambia kwamba yes of course kaongea ukweli Baba Levo, ila ukweli huwa unauma siku zote, na hii ni kutokana na baadhi ya wenzetu kutojitambua na kutokujua thamani zao. Yaani mtu akipigiwa simu hatauliza maslahi yake zaidi ya raha atakazozipata. Mungu atusaidie. Baada ya kusema hivyo, unaona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Unasema kwamba basi Shamsa ataenda kutengwa na Bongo Movie alivyo comment hivyo na kumuunga mkono Baba Levo. Muda sio mrefu hautakuwa kwenye listi ya Bongo Movie, watakutenga muda sio mrefu. Endelea sasa. Lakini watu wasema kwamba mtu ambaye siku zote anaongea ukweli huwa anatengwa na jamii, huwa anatengwa na watu. Kwa hiyo huyu dada kuongea ukweli yeye kwamba of course Bongo Movie wanazingua, hawaangalii maslahi wenyewe. Ukitoa hata shilingi 50,000 kwa sababu umeamka una hela, unaamka haraka haraka na ukimbia. Sometimes mjipandishe thamani. Kwa mfano kama Diamond Platnumz tunafahamu yeye ndo alifanya, wanamuita ni game changer, alibadilisha hadi shows kwamba itakuwa mimi siwezi kupiga show chini ya hela hii, na kweli ikapitishwa mpaka sasa hivi anapiga pesa. Na juzi kati hapa niweza kusikia Baba Levo anasema kwamba Diamond sasa hivi hapigi show bila kuwa na dola 100,000, maana yake milioni 230 na point. Umeona? Kwa hiyo kila siku anajisaminisha, anazidi kupanda thamani, anajiongeza, kazi yake inazidi kukua zaidi. Kwa hiyo ukibaki pale pale, hata kama ni Bongo Movie, kuna Bongo Movie ambao wana majina makubwa, wanafanya vizuri, lakini still the same, maisha yako vile vile. Kwa hiyo inabidi sometimes, na kama alivyosema Baba Levo na Shamsa, wabadilike wenyewe tu, waamue tu kubadilika na wasifanye vitu kwa sababu ya njaa. Hata kama una njaa basi jisimamie. Wasema kwa hiyo hao nyumbu nyuma ndio umemaanisha Baba Levo. Huyu anasema kwamba da, nimecheka sana kwa kweli, Baba Levo huwa anaongea ukweli. Huyu anasema kwamba nakojoa mimi kia nani Steve Nyerere akisikia hili sidhani kama atawacha salama, lazima akashtaki. Huyu anasema kwamba ila ni kweli jamani, ukweli huo unauma. Nyumbu kama nyumbu, kiongozi wao pua pua, ni nyumbu mzee. Anasema huyo Shamsa yeye ndio wa kwanza kabisa, njaa inamsumbua alafu anajifanya kujitoa na kucomment. Wanasema tena ndio watakusanyana kabisa wamtenge huyo Shamsa na Baba Levo atashtakiwa soon. Wanasema aliyeedit nyumbu apigwe mawe na uwawe. Hao nyumbu wanakimbizana kwenda wapi? Wanasema jamani mie naimba sana, nilikuwa naomba muingie kwenye akaunti yangu muangalie vile kama unaweza kunishauri nishauri, okay? Wanasema kwamba Baba Levo umeakanyaga, kitakachokuja kukukuta kwa Steve Nyerere. Steve Nyerere wanatamani wanahisi tena anaweza kaenda kufungua mashtaka.
Steve Nyerere anaweza kwenda kumfungulia mashtaka Juma Lokole, Baba Levo pamoja na Shamsa kwa sababu umewatukania industry yao, kazi yao ambao wanafanya, inakuwa sio ushikaji. Ndio anasema kwamba da WOLPER akaja akasema kwamba I say, akanyamaza tu hivyo hivyo. Baba Levo akacheka hapa. Huyu hapa sasa kwamba alafu Duma amejibu atafute kiki, lakini kuna wenzake wamemwambia ni kweli alichoongea Baba Levo. So Baba Levo amemnyamazia asimpe kiki hapa Wasafi hatari. Okay. Mpuzi juzi kanichekesha, mme wa Shishi anapigwa hakimbii nje, yumo ndani mpaka apewe urithi. Wasema kwamba yani huyu jamaa anahisi kitu anachokiogopa duniani ni ukimwi tu. Mwehu kabisa Baba Levo, kila kitu lazima aongee. Wasema hiki kichwa mngekiacha tu jamani. Wasema nataka mwanaume. Okay. Wasema msio mnagombanisha watu jamani. Juma Lokole hapo tasababisha watu wa movie wasisaidiane na watu wa Bongo Flava. Okay. Minyumbu nimecheka hadi mimi ndo kidogo mbavu zangu zivunjike jamani. Da, ila kweli Bongo mambo ni magumu sana. Bongo Movie jamani, badilikeni. Wasema kweli nyumbu sasa wanateseka. Da, hao nyumbu sasa jamani. Nyumbu wa CCM lakini. Wasema kama nilijua tu ni vita juu ya vita mura, hakuna kupumzika. Kwa sababu Baba Levo anajiamini nini lakini kuwatukana Bongo Movie. Huyu anasema kwamba haya bana B Levo ba. Tunakuelewa mzee baba. Huyu anasema kwamba nimecheka jamani, mimi nimecheka mno. Anasema Baba Levo anajikubali sana, yani haogopi mtu yeyote. Ndio maana anaongea kile ambacho anakiona ni sahihi kwa upande wake. Wanasema kwamba nikushauri mwambie Diamond akamtibu mzee Abduli baba yake miguu inaoza, sio kumkana kweli. Kafara aliofanya na mama yake ni kiboko, lakini haimsaidii kitu, bado ana fake life. Pili, ajue kujali watoto wake ndo arudi kusema roho ya Harmonize. Okay, mambo wanakumbushia. Wanasema kwamba that's true, Bongo Movie badilikeni ili hata mkiitwa sehemu mnaenda, ila lakini kwa pesa nzuri, msiwe na bei che, yani bei rahisi, haswa vipindi vya kampeni ndo huwa wanatumika kupitia hizi kampeni na pesa zake anazolipwa ni kidogo sana. Kwa hiyo Baba Levo mwongee ukweli, wabadilike, wabadilike, wabadilike tena. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi tutapitana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara yako ya kwanza, lakini naomba usisahau kulike na comment. Twende pamoja.